Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV, tupo ndani ya Masjid Al-Anbiya hapa Boko Temeke, ambapo ni khutba hivi punde tu ya Ijumaa ya siku hii ya leo ikiwa imemalizika na khatibu wa leo Sheikh Nuruddin Kishki akiwa katika siku ya pili mfululizo akizungumzia thamani ya baba, na hii leo ilikuwa ni kisa cha mtoto tajiri ambaye alikwenda kumshtaki kwa mtume baba yake, na kama ambavyo tumekisikia kisa jinsi kilivyo, lakini pia na mengine mengi ambayo amezungumzwa tangu katika Ijumaa iliyopita. Wapo wengi ambao wameguswa katika hotuba hii, lakini pia wengine wakionekana dhahir wa shahir ndani ya hotuba, hisia zao zikiwa zimeelemea na wakishindwa kabisa kujizuia na machozi yakibubujikwa kutokana na hiki ambacho kilichokuwa kikizungumzwa na Sheikh Nuruddin Kishki katika mimbari ya hapa Anbiya. Mimi Khalid Omar nazungumza na baadhi ya wale ambao walikuwepo katika hotuba wazungumzie kuhusiana na kile ambacho kwao hisia zao zilikuwaje. Asalamu alaykum Sheikh wangu.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari yako bana?
Alhamdulillah.
Ambie Sheikh, khutba imekugusa kwa kiasi gani?
Khutba imenigusa hususan mimi kama mimi, kwa sababu kitu ambacho nimejifunza leo kwamba pepo yangu na ya mama yangu viko chini ya baba yangu, kitu ambacho nilikuwa sijui, kitu ambacho iliwahi kunitokea mimi kama mimi, ikiwa wazazi wanagombana naelemea sana kwa mama, imenitoa chozi sana. Naam,
Funzo gani umepata?
kwamba ikiwa mimi na mali nilizokuwa nazo anamiliki baba, nimetokwa na machozi kujua nini thamani ya baba kwangu, kitu ambacho nilikuwa sijui kabisa. Lakini kitu ambacho kimenisikitisha, mbali na kuwa baba nilikuwa namuona tu ni kitu cha kawaida, nikagundua mama na mimi bado ni miliki ya baba pia. Pepo ambayo kwamba ya kwangu na ya mama yangu bado viko chini ya baba yangu. Ni thamani kubwa sana aliyokuwa nayo baba yangu. Natamani ningelikuwa nina uwezo, kwa sababu niko mbali naye, ningelipeana ndege kwenda kumtaka radhi niliyokuwa kumfanyia mimi. Sina uwezo huo. Hilo tu.
Fanyeje sasa?
Tatumia kila mbinu kwenda kumtaka radhi baba yangu. Basi.
Na labda kwa watoto wako nao pia kwa ujumla katika.
Nachelea kusema. Nachelea kusema. Sheikh kasema ikiwa baba yako ulimfanyia hayo, basi na watoto wako watakufanyia hayo. Nitakase kwanza nia yangu kwa baba, watoto wangu pia watanitii mimi. Naam.
Shukran Sheikh.
Shukran.
Wapo wengine ambao wameguswa na hiki na pia wakitoka chozi katika hutuba. Sheikh wangu unaitwa nani na ambaye unatokea?
Abdurahman Alfan, natokea Upanga.
Sheikh Abdurrahman, na ulikuwa ni miongoni mwa ambao wamemwaga chozi katika hutuba hii. Kipi kilikugusa?
Kusema ukweli, cha kwanza nipo mbali sana na baba. Nipo mbali na baba, alafu kingine nimemsikia Sheikh amesema pepo ya mama yangu ipo chini ya unyayo wa baba yangu pamoja na mimi ambayo pepo ipo chini ya unyayo wa mama yangu. Kweli imeniuma, alafu ukizingatia baba so kama nilikuwa nampenda kivile, imeniuma. Sina mengi ya kusema. Ni hayo tu shehe wangu.
Baba yuko?
Baba ipo Tabora.
Labda kitu gani ambacho kimesababisha wewe naye mbali na hiki cha leo?
Yaani masomo nahisi ni sana sana tu masomo basi. Ndio maana nipo naye mbali.
Na uelewano wako na baba ukoje?
Upo lakini sio ule ambao ni nao kwa mama.
Kupitia hutuba hii sasa wewe nini ambacho umejifunza na hatua gani unakwenda kuichukua?
Katika hotuba hii nimejifunza vingi shehe wangu. Vingi. Shindwa hata kuongea. Inauma shehe, basi tu.
Kwa nini unachukua?
Niishie kwa hapa tu shehe wangu. Niishie kwa hapa. Naomba niishie kwa hapa.
Na wapo wengine pia ambao wameguswa katika hiki. Sheikh wangu, salamu alaikum, na ambao unaitwa nani na unatokea wapi?
Salamu warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Rajab, natokea Temeke, mtaa wa Mombo.
Kutoka Temeke. Ulikuwa nawe pia unamwaga chozi katika hutuba. Nini kimekusababishia?
Kikubwa kilichonisababisha mimi kwamba tumelelewa upande mmoja na mama. Baba baada ya kuachana na mama, sisi tukalelewa na baba na mama.
Kwa hiyo kwa hotuba ya leo sisi bahati nzuri au mbaya, mama alishafariki muda kidogo kama miaka 10 hivi imepita. Hata na sisi ndio tunalelewa na ndugu tu fulani hivi. Sasa hotuba ya leo ilivyo imenigusa sana kwamba baba naye ana nafasi yake, hata kama alituacha, hata kama ametulea mama, lakini baba yupo na nafasi yake ile ile. Hilo ndo ambalo likanifanya hadi machozi toke.
Shukran sana.
Inshallah, asante.
Bila shaka mafunzo mengi na mazuri kabisa yamepatikana kutokana na hutuba hii ambayo imekwenda katika wiki mbili tangu wiki iliyopita na wiki ya leo ikikamilishwa hivyo kuhusiana na thamani ya baba. Kwa niaba ya wenzangu ambao tumeshirikiana nao kuletea matangazo haya, alikuwepo hapa Yasin Buko, Omar Nganga, Abdul Karim Abdurrahman, Ramadhan Komaji, Gharib Mohamed pamoja naye Jumaa Said Sef. Mimi naitwa Khalid Omar. Tafadhali endelea kutazama Kishki TV, usisahau kushare, kulike, kusubscribe account hii ili kusudi basi na wengine pia wengi waendelee kupata mazuri na faida kubwa ya dini hii ya Kiislamu.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.